Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, siku zote bwana, wakati ukifika tambua ya kwamba umefika kwa ajili yako, na usilazimishe sana vitu ambavyo vinakuwa nje ya uwezo kwa wakati ambao sio sahihi. Pia inakuwaga ngumu kulitambua hilo, right? Be Hers Billion, of course ndo majina yangu. Karibu hapa Mwendokasi Online TV nikupe info ambazo zimeweza kutrend zaidi Tanzania. Iko hivi, tunamkumbuka Anthony Petro, eh? Kijana mdogo sana ambaye alitrend kutokea mkoa wa Kigoma. Kijana ambaye alifanikisha wazazi wake kutouza nyumba pekee ambayo walikuwa wamebaki nayo. Alikuwa ni yeye pamoja na wadogo zake. Lengo kubwa la Anthony ilikuwa ni kuhakikisha kuwa wanaishi maisha ambayo pia huenda kwa aina fulani hivi, kwa level fulani hivi huenda yangekuwa na ahueni kidogo, wakaweza kufanya pia na wao kuishi kwa amani kama watu wengine. Bilhars Bilioni, nikaona kile ambacho kimejiri zaidi kuhusiana na huyu mtoto baada ya kupata udhamini. Ngoja nikuletee kama ilivyo. Cha kwanza, Bilhars Bilioni, ngoja niisome kama ilivyo makala ambayo nimeipita kwenye social media nyingine nyingi Tanzania. Ilikuwa hivi. Mtoto Anthony Petro aliyetrend zaidi mitandaoni kwa kumshtaki baba yake kwa polisi ili asiweze kuuza shamba lao huko Ngara, Kagera. Leo mnamo tarehe 9 2018 Aprili yetu hii, amepokelewa katika wilaya ya Mwanga, Kilimanjaro baada ya kupata mfadhili atakayemsomesha. Hicho ni kipande kidogo sana ambacho nimekisoma kutokana na jinsi ambavyo kimeandikwa kwa social media. E bwana, siku zote maisha ndivyo yalivyo. Unaweza ukawa unahangaika sana kwa muda mrefu ukashindwa kupata wapi pa kwenda, lakini inapotokea fursa, jua Mungu huwa anaitumia vizuri kwa ajili ya mafanikio yako binafsi. Kwa upande mwingine, mpango ambao unasimamiwa na moja kati ya watangazaji Tanzania anayejulikana kama Millard Ayo, ambaye pia ni mwendeshaji wa kipindi kimoja cha Amplifier Clouds FM, ya kuweza kuijengea familia yake angalau nyumba nzuri ambayo inaweza ikawasaidia. Basi aliweza kuendesha mchango kwenye social media kupitia M-Pesa, watu waweze kumchangia zaidi na watu wakawa wameendelea kufanya hivyo. Then Bilhars Billion, of course, huwaga napenda sana kuwa bariza kujitolea kwenye vitu vyenye manufaa. Unaweza ukaendelea na huo mchango ambao kwa sasa hivi kadri nilivyoingia mtandaoni last time, update ya mwisho ilikuwa alikuwa ameshapata zaidi ya 1,500,000 kama mchango ambao alikuwa ameshachangiwa tokea mwanzo. Bilhars Billion, of course ndo majina yangu. Endelea kukaa nasi kupitia hapa kwetu Mwendokasi Online TV kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kila ambacho Bilhars Billion huwa nakileta karibu na wewe. Lengo ni kuhakikisha kwamba ninakupa unachostahiki mwanzo hadi mwisho. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.